Wito wetu sasa, kutokana na uzito huu, jambo hili ambalo linagusa usalama wa utambulisho wetu, milki ya ardhi yetu na haki za kiuchumi na kijamii za Wazanzibari, ACT Wazalendo tunatoa wito ufuatao. Kwanza, tunaomba tume ya uchunguzi ya baraza. Tunaiomba na kuitaka kamati ya Baraza la Wawakilishi inayohusika na masuala ya sheria, katiba na utawala au ile inayosimamia ofisi za viongozi wakuu wa serikali kuanza mara moja uchunguzi wa kibunge, parliamentary inquiry, na kuunda tume ndogo ya kupitia mfumo wa utoaji wa ZanID na vitambulisho vya wageni wakazi na kujiridhisha kama sheria inafuatwa au kuna ukiukwaji wa makusudi unajiri kwa malengo ya kisiasa. Maana tutafika mahali tusipo Baraza la Wawakilishi ambao ndo tuna kikatiba ndo chombo cha wananchi, na sisi wenyewe tusipohoji, tutafika mahali mchele na chua zitachanganyana. Demarcation iliyowekwa na sheria itasumbua. Tumefahamiana eh? Lakini la pili, serikali isimamie sheria. Tunaitaka wizara husika akiwemo waziri yeye mwenyewe kusitisha mara moja hizi kauli na miongozo ya kiutawala inayolainisha sifa za kupata ZanID kinyume na sheria zinavyoelekeza. Maana amelisema kirahisi rahisi, kilaini laini hivi, miaka 10 tu, haiko hivyo. Na mwisho kwenye call of action yetu tunawakumbusha wale waliojitoa dhamana ya uongozi, tunawakumbusha kuhusu viapo vya uongozi. Tunawakumbusha tu viongozi hawa akiwemo waziri husika, viapo vyao vya utii walivyokula mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya katiba ya mwaka 84.